Vipi, hii ni Mbengo TV na kazi yetu sisi ni kuhakikisha unapata kila update inayotoka kwa wakati. E bwana, kabla tujienda mbali nikukumbushe tu bonyeza alama ya subscribe iliyo chini ya video hii. Ukifanya hivyo utakuwa umetisha kinoma noma. E bwana, story ambazo zinaendelea kutrend kwenye mitandao ya kijamii ni story ambazo zinahusiana na kijana huyu ambaye anadai kwamba ni mtoto wa mwanamitindo Hamisa Mobetto. Huyu ni kijana ambaye ana trend sana katika mitandao ya kijamii, anadai kwamba yeye ni mtoto wa Hamisa Mobetto na ametoka Mwanza, amekuja Dar es Salaam kwa lengo moja tu la kukutana na mama yake mzazi Hamisa Mobetto. Jina lake halisi anaitwa Stino Arnold. Stino ndiyo jina lake halisi, lakini baba yake mzazi anaitwa Arnold. Huyu ni kijana ambaye ametoka Mwanza, amekuja Dar es Salaam kwa lengo moja tu la kukutana na mama yake mzazi. Mama yake ni yupi? Anadai kwamba mama yake ni Hamisa Mobetto. Ikumbukwe Hamisa Mobetto anatambulika kuwa ana watoto wawili tu. Mmoja ni mtoto ambaye amezaa na mmiliki wa kituo fulani cha televisheni Majizo, lakini huyu mtoto mwingine amezaa na msanii nguli Tanzania Diamond Platnumz. Hao ndio watoto ambao wanatambulika kama watoto wa Hamisa Mobetto. Kijana Stino yeye amekuja kwenye vyombo vya habari, anadai kwamba Hamisa Mobetto ni mama yake na ametoka Mwanza kwa lengo moja tu la kukutana na Hamisa Mobetto, lakini alivyokuwa anatoka Mwanza alimuaga bibi yake. Bibi yake ndiye aliyemwambia ukweli kwamba kijana wangu, mama yako mzazi ni Hamisa Mobetto. Hii imetokana na kijana kudai kwamba alikuwa anamsumbua sana bibi yake. Ikumbukwe kijana Stino anadai kwamba yeye hajawahi kuishi na mama yake, amekuwa akiishi na bibi yake muda mrefu sana, ndipo alipoanza kumsumbua bibi yake kumwambia kwamba bibi, nataka kumjua mama yangu, lakini bibi akachoka kelele za kijana wake na akamwambia mama yako ni mwanamitindo Hamisa Mobetto, kama unaweza kwenda kumtafuta basi funga safari, nenda jijini Dar es Salaam, unaweza ukamkuta yule ndiyo mama yako mzazi. Lakini kitu kingine, bibi wa Stino alimpatia kitenge Stino ama kanga, akamwambia ukifika kwa Hamisa Mobetto muoneshe hii kanga, akiona hii kanga atakukumbuka na atakubali kwamba wewe ndiye mwanawe. E bwana, inasadikika mwanamitindo Hamisa Mobetto alishawahi kuishi Mwanza kipindi kirefu na alipata mimba ya utotoni. Hiyo mimba ndiyo ambayo alipatikana kijana Stino, na baada ya hapo aliachwa kwa bibi yake mzaa baba yake. Kwa kipindi kirefu sana kijana Stino anadai ameishi katika maisha ya tabu, maisha ya shida muda mrefu, mpaka amekuwa mtu mzima, ameamua ni bora amtafute mama yake. Na ikumbukwe mama yake Hamisa Mobetto ni superstar. Ukizungumzia mastar basi huwezi kumwacha. Ameamua atoke zake Mwanza aje Dar es Salaam kwa lengo moja tu la kukutana na mama yake mzazi Hamisa Mobetto. Katika juhudi za kuendelea kupambana ili akutane na mama yake mzazi Hamisa Mobetto, kijana Stino siku ya utoaji wa tuzo za sinema zetu alionekana katika viwanja vya Mlimani City na kwa lengo moja tu, atake kumuona mama yake mzazi. Katika jitihada hizo, kijana Stino alihangaika sana ili aweze kukutana na Hamisa Mobetto, lakini kwa bahati mbaya hakuweza kukutana naye. Ikumbuke Hamisa Mobetto alikuwepo katika utoaji wa tuzo hizo na alikuwa ni moja kati ya watu ambao walitoa tuzo, wagawaji tuzo. Kijana Stino hakubahatika bado kukutana na mama yake Hamisa Mobetto. Kumekuwa na gumzo katika mitandao ya kijamii, watu wengi hawaamini kwamba Hamisa Mobetto anaweza kawa na mtoto mkubwa kama Stino. Kumekuwa na makundi mawili, kundi moja linamsupport kijana Stino, linadai kwamba kweli ni mtoto wake, lakini hili kundi lingine linasema kwamba huenda kijana Stino anatafuta kiki. Ikumbukwe kijana Stino na yeye anajihusisha na mziki taratibu, ingawa sio sana, lakini ana chembechembe za kujihusisha na muziki. Watu wengi wamehusianisha swala hilo, huenda ikawa ni kiki, kijana anatafuta kiki ili apate attention na yeye atusue kimaisha. Harakati za kumtafuta Hamisa Mobetto hazikuzaa matunda mpaka sasa, bado hajapatikana, lakini kijana Stino anadai kwamba ni lazima akutane na Hamisa Mobetto kwani anaamini kweli na mama yake.
Lakini kitu kingine ambacho ameongezea, amesema kwamba kijana Stino akijitazama kwenye kioo anaona sura ya mama yake Hamisa Mobetto. Dondosha komenti yako hapo chini uniambie, je, ni kweli kijana anafanana na Hamisa Mobetto? Pia unaweza ukadondosha mtazamo wako hapo chini, unahisi nini kitatokea? Hamisa Mobetto atamkubali huyu kijana au atamkazia moja kwa moja? Nikukumbushe tu subscribe YouTube channel yetu Mbengo TV.
VFX footage.